Utakuja kuniua mimi eh? Kung'ang'ania madaraka, kujifanya mkuu, manusura nivunjike kiuno leo. Ah! Sijekawa watu wameniona hapa. Amna.
Jamani, vipi mama mdogo, mbona umekaa nje?
Nala gani mimi hadi nikae ndani? Yaani hapa mwenzako nimechanganyikiwa, yaani sielewi hata nifanye nini, yaani sielewi. Nikotoka huko nilichokifanya, yaani sijui. Nimekutana na mganga, nimechambana naye vibaya. Yaani hapa nimechanganyikiwa, sielewi. Yaani nimetafuta matatizo makubwa. Yaani bora yale yale yalikuwa ya mwanzo, yalikuwa tunaweza tukayatatua, lakini sasa hivi yamekuwa makubwa zaidi. Mganga kabeba unyayo wangu kaondoka nao, sijui kwa anaenda kuniloga, sijui hata anaenda kufanya nini, mimi sielewi. Yaani hapa nimechanganyikiwa, yaani sijui.
Jamani, sasa mama mdogo, wewe nani aliyokutuma uende kumfuata mganga? Kwa hiyo mimi kukwambia imekuwa kosa.
Mwanangu. Yaani mimi mwenzako kukaa kimya nimeshindwa kabisa kuvumilia yale masuala ulionielekeza. Kama mzazi nikaona bora niende nikamfuate yule mtu nimwambie ukweli, lakini sasa ndo hayo yaliyonikuta, sielewi hapa nifanyeje. Haya, na huyo mtoto mwenzangu umemtoa wapi?
Huyu mtoto, kuna mdada alikuja hapa kaniletea huyu mtoto, lakini kipindi namchukua mtoto nageuka nyuma simkuti, hata sielewi kaondokaje.
Mdada wewe unamjua?
Hapana, nilikuwa nakutanaga naye tu njiani mara kadhaa.
Sasa yani hapa mimi bado nachanganyikiwa, yaani mtoto apotee alafu yeye amlete tu kirahisi rahisi. Tutajuaje kama mtoto kamlisha kitu kibaya au kamfanya kitu chochote? Sisi tunampokea tunakaa naye alafu tunashangaa mtoto kafa. Tutampata wapi sisi huyo? Wakati wewe unasema unakutana naye njiani mara kakuletea mtoto. Sasa itabidi tutoke mimi na wewe twende tukamtafute popote alipo, maana yeye ndo mhusika mkuu wa huyu mtoto akupotea. Hatuwezi kunyamaza kimya, litakuja kutokea la kutokea, sisi tutajibu nini?
Mkuu, uliendea hivi, mbona tokea huku kulikoni?
Kelele huko yanakuhusu au? Eh? Haya, Cheupe yuko wapi? Usitaki kuniambia kama amepona.
Mimi hata sijui kaenda wapi.
Madawa. We boga eh? Yaani unasemaje haujui? Na wakati nimekuacha hapa na Cheupe, nimekwambia kabisa hakikisha aondoki sehemu yoyote. Eh?
Mimi haja ilinibana nikaenda uwani. Kurudi sikumkuta. Kwa hata sielewi.
Ah! Madawa. Mbona kichwa kinazidi kuwa kibovu wewe? Eh? Nilikusisitizia kabisa, hakikisha hauondoki hapa mpaka nitakaporudi. Umeshindwa kuvumilia huo mkojo wako ukojoa mpaka nirudi. Eh? Ah. Kwa ujinga uliofanya sasa, ni lazima umtafute. Na Imani alivyoamka hapa akaona mazingira yuko peke yake, akaamua kuondoka. Na hisi atakuwepo nyumbani kwao. Fanya chini juu uende nyumbani kwao ukamwangalie, kama yupo uje kuniambia.
Ah. Kwao tena. Mimi hata siendi. Unataka kipoda kanidokoe macho tena. Mimi hata siendi mkuu.
Madawa, nitakunyonyoa. Tunabishana au? Nimeshakwambia nenda kamwangalie nyumbani kwao. Unaenda uendi?
Basi sawa.
Nenda!
Jamani nyinyi, kila kukicha Mwadawa hali inazidi kuwa mbaya. Nimwambia kabisa basi ondoke, kaenda kukojoa sijui mtu mpaka kaondoka julikani hata alipo.
Hivi huyu Kizibo kanionaje mimi? Kila wakati kuniagiza agiza, afu ananituma sehemu hatari kabisa. Sasa hapa ni Kigoma mwisho wa reli. Huko kwa Cheupe siendi, narudi nyumbani. Na huyu Kizibo siku akijichanganya nikamkamata, atanijua mimi ni nani. Hanijui vizuri. Amuulize Kidawa nilichomfanya. Mpaka sasa hivi hana hamu. Sasa endelee kujichanganya. Tumana tumana tu vitu vya ajabu ajabu wanituma tu. Aende yeye kama anaweza. Mpuuzi kweli huyu. Na siendi sasa, narudi nyumbani.
Vipi Kisauti? Mbona unaonekana kama nguo zako zimeloa maji? Umepatwa na shida gani?
Ni kweli kaka, nimelazimika kulowana kutokana sina nauli. Kwa hiyo nikaona kupita ya mzunguko nitachelewa kufika, nikakatiza mtoni, na hivi unavyoniona naelekea nyumbani.
Pole sana. Hayo ni maisha tu na lazima ipo siku yataisha. Kuna jambo moja naomba nikuulize. Uliniambia kwamba tutaenda kwa mtaalamu kwa ajili ya kwenda kumwona na kumshukuru kwa kile alichokifanya, lakini mpaka sasa hivi upo kimya. Mimi mwenyewe najiuliza shida iko wapi? Mbona hunipi mrejesho kile kinachoendelea kati yetu sisi pamoja na mtaalamu?
Samahani kwa hilo kaka. Kiukweli taarifa nilikuwa nazo kwamba mganga kasafiri kaenda maeneo ya mbali huko kwenda kutibia watu, ila kwa bahati mbaya mimi mwenyewe taarifa nazipata kutokea kwa rafiki yangu, kwa hiyo zikawa zimechelewa kidogo, hivyo nikashindwa kukufikishia kwa wakati, ila nisamehe kwa hilo.
Sio mbaya. Ukipata taarifa za kuaminika basi ni vizuri unipe kwa hakika, ili tuweze kwenda tukamaliza hili jambo. Vipi huko ulikotokea? Hujakutana na mke wangu?
Kwa hiyo muda wote huu bado hajarudi? Kiukweli huko mimi nikotokea sijamuona, na kama ningebahatika kumuona ningekupigia simu, maana wewe mwenyewe unajua kwamba mimi nikipata taarifa yoyote ile naifikisha kwa wakati.
Sasa huyu mwanamke atakuwa wapi? Yaani ndugu yangu huwezi amini, nimemtafuta muda wote, kila sehemu, sijabahatika kumuona. Yaani mpaka sasa hivi najiuliza atakuwa amepatwa nini? Simu yake yenyewe kazima. Sasa nikuombe kitu kimoja, Huko unakoelekea, kama utabahatika kumuona, usisite kunipa taarifa, kwa sababu mpaka sasa hivi sielewi ni kitu gani kinachoendelea.
Ah, basi sawa kaka, mimi nimekuelewa. Ngoja nifike kwanza nyumbani nikakausha angalau hizi nguo zikauke, kisha baada hapo nitatoka kumtafuta, wala hata usijali.
Basi sawa, ngoja na mimi niendelee kumtafuta mpaka nijue yuko wapi.
Mkuu, yani hapa nipo hoi taabani. Yaani nimekimbia mpaka basi. Nimeenda mpaka kwa kina Cheupe. Lakini kila nikimwangalia Cheupe simuoni. Kila nikichungulia labda atatokea hapa, labda nitamuonea hapa. Sikumuona. Nikasema hapa acha tu niondoke. Asije kipoda akaniona akanidokoa tena macho yangu. Kwa hiyo nimetoka mbio mpaka nafika hapa.
Mwadawa, una uhakika umefika kwa kina Cheupe na umemwangalia haujamuona?
Ndiyo.
Mwadawa, una uhakika umefika kwa kina Kipoda na umemwangalia Cheupe haujamuona?
Ndiyo mkuu. Sasa mbona unaniuliza mara mbili mbili? Kwani uniamini?
Nakuuliza tena, una uhakika unachokisema?
Ndiyo mkuu.
Kama kweli una uhakika umefika kwa kina Cheupe na haujamuona, nataka unitazame usoni. Usifumbe macho, kodoa macho.
Mkuu, tokea macho yangu yapate matatizo, siwezi kuangalia moja kwa moja. Nikiangalia sana huwa macho yangu yanatoa machozi. Kwa hiyo siwezi kukuangalia.
Ulikolala wewe Mwadawa ndio nilikuamkia. Kama kweli unachokisema haujamuona Cheupe na hujui alipo, nifate.
Sasa mkuu, tuenda wapi tena?
Vipi kakaangu, ulikotoka huko umefanikiwa kumpata wifi?
Nimezunguka sana kila sehemu, kila chocho, lakini cha kushangaza sijafanikiwa kumuona wifi yako. Mpaka sasa hivi najiuliza, kwani atakuwa amepatwa na nini? Kinachoniumiza zaidi, kwa nini anazima simu? Ananipa mashaka, nahisi labda atakuwa ameolewa na mwanaume mwingine au labda amewekwa ndani na mwanaume, ndio maana ameamua kufanya hivyo. Na kama ameamua kuondoka, angetoa taarifa au hata afike huku aseme bwana, kwa sababu mimi nimekuchoka, basi SMS hapa nimekuandikia, sikutaki tena. Mimi ningekaa hapa najua mwanamke ameamua kuondoka, lakini kimya kimya, mimi najuaje yuko wapi? Yaani kiukweli mimi nimemtafuta kila nayemuulizia, hakuna chochote anachoniambia. Mimi nimechoka, yani nimechoka, nimechoka mpaka nimechakaa.
To. Aisee, pole sana kakaangu. Ila mimi nina wazo kama tu utalikubali. Unaonaje mimi nitoke niende nikamtafute wifi? Kwa sababu ukiangalia wifi mwanamke, nami pia mtoto wa kike, itakuwa rahisi sana kumpata kama tu nitaenda kuulizia kwa marafiki zake au hata kwa watoto wa kike wenzangu, wanaweza wakaniambia. Unaonaje kaka hilo wazo?
Ni wazo zuri sana kiukweli, mimi nakubaliana nalo. Kama uwezekano huo upo, nenda hata sasa hivi kafanya uchunguzi wako, lakini kumbuka, chochote utakachokipata kwenye uchunguzi wako, basi uje uniarifu mimi ili nijue kinachoendelea ni kitu gani.
Sawa kaka, mimi naona bora hata nitoke kabla hata sijachelewa.
Nenda sasa hivi, wala hamna shida.
Wa mizimu.
Kumbe unajua. Ni kweli mti wa mizimu. Ukiacha mbali kuwa mti wa mizimu, hii pia ni mahakama. Uongo na ukweli utabainika hapa. Na kuuliza hivi, ni kweli haujamuona Cheupe na hujui alipo?
Mkuu, sijui alipo. Na kwa nini umekuja kunishtakia hapa?
Mwadawa, na kuuliza kwa mara ya mwisho, unajua nini kinatokea endapo ukishindwa kusema ukweli? Haujui Cheupe alipo?
Hivi umesema umeniuliza kwa mara ya mwisho? Naomba uniambie kwanza, nini kitatokea kama sijasema ukweli?
Utaingiza mkono wako hapo, na kama unanificha, unajua Cheupe alipo alafu hutaki kusema, huo mkono wako utabaki hapo, na maanisha utakatika, kwa kuwa wewe ni mwanachama, na ukisema kweli hautozulika. Aya, ingiza mkono, ingiza mkono, peleka.
Hivi mkuu, umesema nikiingiza mkono na sijasema ukweli utakatika?
Acha ujinga, usiniulize jibu. Ingiza.
Nitakwambia ukweli. Nitakuelekeza kila kitu. Tena nikupeleke.
Ongoza.